Rama K Online.
Mmoja kati ya ma legend producers ambao mpaka sasa hivi lazima tuzidi kuwapa maua yao wangali wapo hai ni pamoja na P-Funk Majani. P-Funk Majani ni producer wa Bongo Records, na tukitaja miongoni mwa majina makubwa sana ya mziki wa Bongo Flava kuanzia hip hop mpaka mziki wa kuimba Bongo Flava kiujumla, nadhani kabisa kwamba P-Funk atakuwa ana mchango kwa aina moja ama nyingine kwenye career zao. Sasa P-Funk ameachia album na ni album ambayo ameipa jina la Majani the Album. Hii ni album ambayo P-Funk ameamua kutumia midundo ambayo ilihiti kipindi cha zamani miaka ya zaidi ya kama 15 mpaka 20 iliyopita na kurudisha remix ambazo watu wengi hawakutegemea sana kwamba kitu hiki kitakuja kifanyike. Kuna baadhi ya ngoma kali ambazo zilihit kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava kutoka wasanii wa kuimba na wasanii pia wa kurap, yani hip hop na Bongo Flava kiujumla. Na ngoma hizi design kama ambazo zilikuwa zimeanza kupotelea na kusaulika kwenye masikio ya wengi. Sasa P-Funk ameamua kuja na kitu cha tofauti, ametoa album ambayo inaangazia kiundani ngoma ambazo zilishai kuachika lakini zimefanywa kwa mtindo tofauti kwa maana ya remix. Nataka nikutajie miongoni mwa ngoma ambazo zipo kwenye albamu hii. Hii ni album ambayo ina jumla ya nyimbo 14 na nyimbo hizi zote zimesheheni makolabo ya kutosha wasanii wakali ambao pia wanapeperusha fresh bendera ya muziki wa Bongo Flava sasa hivi. Na nimefanikiwa kusikiliza miongoni mwa ngoma hizo. P-Funk ameshirikisha wasanii wengi sana, lakini nilichokigundua ni kwamba takriban 70% ya ngoma ambazo zimeachika kutoka kwenye hii album ni remix. Remix ya kwanza ambayo nimekutana nayo ni remix ya ngoma ambayo inajulikana kama Baby M. Original version of course ilikuwa ni ngoma ya marehemu Ngwair RIP, na mara hii sasa amekuja na hii remix, verse ya Ngwair ipo na ameamua kumweka na Rapture pia, lakini kwenye chorus amemweka Jay Melody. Hii ni kuhakikisha kabisa kwamba ngoma ya BBM inarudishiwa uhai wake tena, si ndio? Lakini pia nimekutana ngoma ambayo inajulikana kama vile Unataka Dem. Hii ni ngoma ambayo P-Funk amewashirikisha madogo ambayo inajulikana kama Mabantu Mu pamoja na Twaha Mabantu, si ndio? Na original version ya ngoma hii ilikuwa ni ngoma ya Juma Mchopanga bana J Mo alimshirikishaga Q Chief Q Chila. Yote hii hapa ni midundo ya P-Funk Majani, sawa sawa. Lakini pia kuna ngoma ambayo inajulikana kama Toa Tano. Ehe, hii Toa Tano ni ngoma ambayo P-Funk amewashirikisha Whozu pamoja na Rosa Regardez. Original version ilikuwa ni ngoma ambayo inajulikana kama Nipe Tano kutoka kwa kundi zima la Daz Nundaz, kama unaikumbuka ile Nipe Tano, si ndio? Sasa hii sio Nipe Tano tena, tumeitoa hiyo tano bwana. Ehe, lakini mdundo unakuja vile vile. On the other side pia nimekutana na kazi ambayo Jinako ameshirikishwa. Hii ngoma inajulikana kama Hakuna Kulala. Si wote tunajua kabisa kwamba tukitaja ngoma ambayo inajulikana kama Hakuna Kulala tunamkumbuka Juma Nature bana. Huyu jamaa amehudumia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava for a very long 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 time. Sasa hii imerudishwa tena uhai wa Hakuna Kulala ya Juma Nature, lakini kama kuna vionjo fulani hivi napata vibe fulani hivi pia ya kiamapiano humo ndani. Sawa sawa. Zee la Busara ni ngoma nyingine pia ambayo imeachika. Hii Zee la Busara original version ilikuwa ni ngoma ya Juma Nature pia. Yapata miezi kadhaa iliachika pia remix ya tatu bwana, ambayo Juma Nature alimshirikisha Inspector Harun mzee wa Busara, na bado inafanya vizuri mpaka sasa hivi. Na sasa hii Zee la Busara P-Funk ameamua kumweka Country Boy, Country Wizzy, na kuna style fulani hivi ameimanipulate, imekuja kama style fulani hivi ya trap, lakini bado napata ile vibe ya mzee wa busara. Ni nini unataka mazee? Okay, hii ngoma Stamina ameshirikisha pamoja na P1 Black. Original version of course ilikuwa ni ngoma ya Umwamba ambaye anajulikana kama P1 Black. Sawa sawa, ngoma inajulikana kama Nini Unataka Mazee, tunataka rhymes bwana. Yes, unakumbuka wenzangu, usinitafute, usinitafute. Ehe, Niko Bize kinoma. Niko Bize ilikuwa ni moja kati ya ngoma nzuri sana. Ilikuwepo original version ilikuwa ni ngoma ya Jeffrey pamoja na Daz Baba ambaye ilikuwepo moja kati ya kundi la Daz Nundaz, si ndio? Lakini pia hii ngoma ilikuja ikajibiwa baadaye na Bwana Misosi kwenye chorus akamtumia Chege, ngoma ambayo ilikuwa inajulikana kama Mungu Yuko Bize. Sawa sawa, lakini ngoma ilikuwa ni hit. Ilikuwepo ni ya mwanetu hujulikana kama Jaffarai. Lakini sasa hii remix ya Niko Bize, P-Funk amemshirikisha Billnass, Orbit Makaveli pamoja na Otuku William. Ehe, nenda kaisikilize ngoma pia imeshiba kinoma noma. Ngoma mwisho ambayo pia nimeiona kama ilikuwa ni remix ni ngoma ambayo inajulikana kama Utajiju. Mzee wetu wa busara tena amepewa mashavu hapa bana Juma Nature. Sasa ni ngoma tatu kiujumla ambazo Juma Nature amepewa mashavu na P-Funk Majani humu ndani. Sasa hii Utajiju original version ilifanya vizuri sana. Sasa P-Funk amerudisha uhai wa ngoma hii hapa kupitia remix ambayo amewashirikisha ama ameshirikisha MMS. Yes, hii in a nutshell ama kwa ufupi tu, hii ni album ya P-Funk Majani, album inajulikana kama Majani the Album, ipo kwenye streaming platform zote, lakini pia nimeikuta kwenye YouTube ya Bongo Records Limited. Unakumbuka juzi kulikuwepo na mjadala sana kuhusiana na nani ambaye anamiliki ngoma, ni producer ama ni msanii. P-Funk ametuaminisha kabisa kwamba Kile unapokwenda kurekodi ngoma, amini kabisa kwamba instrumental, mdundo unabaki ni wa producer. Yeye ndiye alipiga mdundo, ulikuja na vocals ukazieka, basi ni kama ushirikiano fulani, lakini mwisho wa siku kuna sehemu, kuna percentage ambayo producer anabaki nayo na kuna percentage ambayo msanii pia inabidi amesepa nayo. Sawa sawa. Sasa hii midundo yote ambayo ilihiti kutoka Bongo Records inamilikiwa na P Funk Majani mwenyewe, na ndio maana ameamua kuja na remix ya ngoma hizi hapa ili na yeye pia apige mpunga wake bwana. Album inajulikana kama Majani the Album. Ina kolabo nyingi sana, marapa wakali Rapcha, Conboi, Young Lunya, marehemu Ngwea, si ndio? Lakini kuna wasanii wengi wengi sana ambao nimetoka kutajia kwamba wameshirikisha kwenye hii album. Nenda ka stream, alafu pia unaweza ukanipa na maoni yako pale chini kwenye comment section. Mimi hapa najulikana kama the 5 star presenter Rama K.